Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana, tumekutana na kijana ambaye yeye huyu aliwahi kufanya mazito sana katika familia yake. Huyu aliwahi kutembea ama kulala na mama yake wa kambo kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yake. Ni historia ambayo ni ya tofauti kidogo, lakini ni maisha ya kweli ambayo yanatokea katika jamii zetu, katika familia zetu huko nyumbani, pengine bila kujua ama wengine tayari washajua, lakini kupitia yeye huyu hapa yuko tayari kwa ajili ya kutufunza na kutuelimisha kupitia mapito yake ambayo yeye aliweza kuyapitia. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mzee?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana nyuma ya kamera, ukanielezea jinsi ambavyo ulikuwa ukiishi na wazazi wako na nini na nini. Kwa ambaye anayekutazama mara ya kwanza, pengine anatamani kukufahamu, unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, ulikuwa unaishi wapi, unaishi na nani, na ilikuwa vipi mpaka kuweza kufikia hatua hiyo?
Kwa jina naitwa Mohamed, nilikuwa naishi Gongo la Mboto. Mimi maisha niliyopitia, nimepitia maisha magumu sana.
Mboto ulikuwa unaishi na nani wakati huo kabla hujaingia katika hivyo vitendo ambavyo ulikuwa ukivifanya?
Nilikuwa naishi na baba na mama, mamangu mzazi na baba mzazi. Kakaa pale, nilipofika darasa la saba, babangu na mamangu wakaachana. Kwa sababu babangu kwa malaya, anaingiza wanawake. Sababu mama alivyoona vile akamwambia bwana nini? Atuache na baba. Baba mimi na babangu tuko wote, yani kila sehemu tunaenda yani.
Wewe na baba yako.
Mabaa.
Muda huo bado wewe unaishi wewe na baba yako na mama yako, yani familia yenu wewe umezaliwa wangapi?
Mimi niko peke yangu.
Au umezaliwa peke yako?
Nimezaliwa peke yangu, maana mama alivyoona vile akaona bwana mimi nakuacha na baba yako maana nimewashindwa. Akaondoka, maana baba yangu akaingiza wanawake hadi ndani.
Yaani kwa mama yako.
Anaingiza wanawake, kama mama hayupo katoka anaingiza. Siku hiyo ndo mama ndo akamfumania bwana. Akamfumania akasema mimi naondoka na mwanao kaa naye, maana wote tabia zenu moja. Kweli.
Tabia zenu moja, kwani nawe ulikuwa una wanawake, si ulikuwa mdogo mdogo?
Tulikuwa tunaenda wote mabaa. Yaani mama nguo simwambia yani kama anaingiza, yani kwa siri.
Yaani wewe rafiki yako alikuwa ni baba yako. Kwa vitu vya baba yako ulikuwa unaviona na unavijua lakini humwambii mama.
Kwa simwambii. Mama ndio jembe lake.
Na ndio uko peke yako.
Niko peke yangu. Kweli mama akaondoka pale. Maana baba kwa na mchepuko wake huyo. Ni mdogo mdogo tu. Akamleta pale kwa tunaishi naye. Sema yule mama mwenyewe kwa simuelewi kivile. Naishi naye lakini kwa simuelewi maana kwa maisha mzoea mama yangu upendo. Lakini ndio hivyo anikataa, lakini mimi nishamzoea tu mama yangu.
Muda huo mpaka mama anaondoka anakuacha wewe na baba nyumbani na baba analeta mwanamke mwingine nyumbani. Wewe ulikuwa una umri gani ama ulikuwa unasoma darasa gani?
Kingine kwa darasa la saba tu. Darasa la saba. Nilikuwa naishi pale darasa la saba nilipomaliza.
Yaani uko darasa la saba lakini ulikuwa unatoka na baba kwenye mabaa na nini?
Mimi nakunywa hadi pombe nalewa kabisa, nikirudi mama ananisema kwa simsikii, maana kwa msikia sana baba.
Na baba yeye alikuwa anafurahishwa kabisa na vitendo, anakununulia yeye mwenyewe pombe.
Anunua mwenyewe. Ndio hivyo sasa, ndio mama akaondoka pale akatuachia msala. Akamwambia ndio wenyewe uishi na mke wako na mwanao, mimi naondoka. Tukaishi naye yule mama yule, nimeishi naye kama miaka 3 hivi tulikuwa tunaishi. Sababu nzuri sasa babangu sasa, yaani babangu ni mkubwa. Mungu ushasogea, afu yule mdada kupo ni mdogo mdogo tu. Sasa yule mama kila mara analalamika, bwana chumbani analalamika, wewe una lolote, hauna shughuli. Si una nini moja chali, si una nini. Baba ananiambia wewe vumilie tu, si hivyo hivyo. Bwana mimi sitaki, si una nini. Banzuri sasa yule mama mwenyewe naye mdo mwingine mara yupo na wanaume wengine wadogo wadogo, anachukua wadogo wadogo anachukua anatembea nao. Ndio hivyo, mara aingize mwanaume ndani. Baba naye nikimwambia niamini, akaona kama vile namharibia yani.
Baba alipenda sana.
Alipenda yani sio kama karogo yani. Afu kimwambia anaona huyu bwana wewe muongo bwana unanitania. Naambia sawa. Naambia bwana wewe baba nimemkuta mke wako sehemu fulani guest anatoka, aniamini. Anakaa namuongopea. Nikaona basi kama hutaki uniamini basi. Nikaishiishi pale. Baadaye shangaa tu yule mama baadaye mara nipe hela, mara nunulia nguo. Mara sije kuona kitu kama hicho, mara nunulia nguo, mara kipindi kile kama form 4 ndo anamalize malize hivi.
Au ushakuwa kuwa.
Shakuwa kuwa hapo. Mara nunulie nguo, mara nunulie hivi. Mimi anachukua tu. Navaa. Kumbe
Anakuspoil spoil kama kijana wake.
Kama kijana wake. Mimi sikujua, mimi ndo napokea navaa tu. Kumbe ni yani kwa anataka. Mimi kwa sijui kwa anataka. Mimi nikiingia chooni anaingia humo humo.
Nikamwambia vipi mama? Ah, utajua mwenyewe bwana, nje tuoge wote. Naambia mimi sitaki.
Baba ajui hapo.
Baba ajui, natoka naambia bwana mimi sitaki. Chumbani nikilala naingia usiku, baba akilala naingia. Sema ndio hivyo tu. Ah, nikavumilia, sema da. Kuna muda bwana nikashindwa bwana kuvumilia. Ah, nikamwambia bwana nitembee naye tu.
Ulitembea naye kwa sababu ulishindwa kutegwa kama alivyokuwa na kutega, ama sababu kuu hasa ilikuwa ni ipi ukaona bwana acha tu nitembee naye?
Ah, ni kulinda heshima ya familia. Maana kwa watu kibao wanamdharau baba yangu. Wanasema ah, maana mdoto akitoka mama yupo na watoto wadogo. Watu wengine wanasema ah, mamako malaya anatembea na watoto au babako amlizishi. Mimi mwingine naumia. Ah, nasema da, sasa hapa nitafanyaje? Kwa siku ndio hivyo nikakaa nikavumilia, bado tu. Ndio nakubali tena ile. Ah, siku kweli bwana. Kafanya mambo yangu lakini nikopo bado anaenda. Siku moja sasa kutembea tembea zangu nikopo na mwanangu huyo. Nikamwambia da, nimekaa nangu pia na story pale. Akaniambia da, oa kuna dawa hapa ninayo. Nikamwambia dawa nini? Ah, mkongo. Mkongo ndo nini? Akaniambia mkongo hujui. Wewe shika afu uone. Kweli. Mkongo akanipa pale, nikampa na buku. Maana bado kana hela, maana alinunua. Kweli pale kanaeka ndani. Lakini bado tu vurugu bado zinaendelea tu ndani. Sina nini? Wewe bwana sikuelewi, sina nini tuachane. Ah, naona hivi naona dharau kuachana tena. Tuachane, afu naona dharau kuachana. Kwa siku hiyo akaja. Nilikuwa ni mkazi zangu akaja. Nikakataa kataa, lakini akalazimisha mitego tena ile, kengikataa ngaona hizi dharau. Ngoja ni kweli. Nakumbuka rafiki yangu alivyoniambia hivi na hivi natumia hivi na hivi. Kweli bwana nikapaka. Ah, siku hiyo. Ah, siku hiyo alisema kusimulia yani. Maana alivyofanya siku hiyo, yani mpaka nikaona aibu yani. Yaani nimefanya kitu hicho mpaka alisahau mpaka kulala chumbani kwake.
Yaani ulitembea naye huyo mama yako wa kambo?
Nilitembea naye mpaka alishindwa kulala chumbani, mpaka nikamwamsha, "Mama amka, kae chumbani kwako." Benzuri akaamka ndo akatoka. Ah, nilimpa dozi sana. Maana ile mkongo ule umenisaidia sana ule. Baadaye kweli mahusiano yakaendelea, mara baba ajui hivyo hivyo, wanaendelea hivyo hivyo, mara anitoe out na kutembea. Yaani mpaka baba akasema, ah, mwanangu kumbe kashapata mama mpaka anapendwa. Kumbe kwa juu tu. Kama anatembea naye mke wake. Mara nitoe out, mara tutembee tembee sehemu, ndio hivyo ndio tunatembea. Mara twende huku, mimi naenda tu, mara ya baba, bwana nataka niondoke nayo nikatembee naye tu, hatarudi leo wala kesho. Nikamwambia sawa, tunaenda. Nakaa hata wiki nzima humu tunaendelea tu mambo yetu. Anipa hela mara ninunulie nguo, ndio hivyo.
Upendo ukazidi kwa baba mkubwa.
Upendo ukazidi. Sasa mimi niko naogopa tu. Naambia bwana, ukifanya hivi usimwambie baba. Akwambia usijali, mimi sitomwambia. Kwa nakaa paka wiki huko, wiki nzima. Kwa nampelekea show mpaka mwenyewe, nampelekea show mpaka mwenyewe mpaka anakaa mpaka alikuwa anakubali yani. Maana mangu namkamia. Mpaka kikaa kwanza anawaza. Yaani mpaka kikaa kwanza kana mpaka kwa ananiwaza. Maana ngopo yani ngopo sifagilia yani. Sema ndio hivyo lakini naogopa. Kingo namwambia bwana hapa nafanya hivi kwa sababu nini? Nalinda heshima ya faza yangu. Sio nafanya hivi lakini faza yangu unamdharau sana. Kwa hiyo kwanza leo faza yangu ukimuona hivyo hivyo mpe, lakini usimdharau kweli. Faza yangu hapa mdharau, anamsikiliza. Mpaka kwa muda na mpaka chakula mnyama kibao, baba anakuwa nyama ndogo. Baba anaonekana mwanao unampenda, kumbe kwa juu tu. Mara hivi, mara vile, faza anashangaa. Huyu vipi huyu? Mbona mwanangu anampenda sana? Mara ananikia chumbani, ananikia kitanda. Mara siku tumekaa tunapiga story tunacheka. Na baba kwa anafurahi. Mahusiano yale akakaa mpaka miaka miwili.
Babako alikuwa anafurahi vile ambavyo wewe na mama yako mnapendana.
Mpaka miaka miwili, lakini siku nyingine wakija mademu zangu wale kuja pale anamwagia maji anawafukuza. Yaani akataka mimi nina mahusiano na mtu yoyote yani. Yaani mimi na yeye tu. Yaani ndo anavyotaka tu. Bwana mahusiano akafika mpaka miaka miwili. Mara tulidumu mpaka miaka miwili. Ah, gogo sio mchezo, gogo siri sana. Ah, tumekaa hapa miaka miwili tuna hivyo hivyo tu. Kila siku hivyo hivyo. Tunaishi hivyo hivyo. Sema da, kuna siku bwana Faza alisemwa sana na yule mdada. Yule mama alimsema sana. Anamsema babangu, akamwambia mbona anamsema kama hivyo? Akamwambia nakumbuka ahadi yetu naikumbuka. Akasema samahani bwana nimesahau. Akamwambia mimi sipendi, kama tutaachana. Ah, fikia vile tu akaenda kuomba msamaha. Samee, mimi sina mke mwingine kama wewe.
Nikamwambia mimi si mwanao, useme kama hivyo. Lakini kwa asikia yani baba mwingine ningekaa nikiwaza, naona kama vile napata laana. Lakini mwingine napotezea tu. Naona achana naye, si mwanangu wa kufikia.
Unaishi anapoishi baba yako.
Yaani mpaka naambia da, yaani mpaka mwingine nawaza, si laana hii. Sema ndio hivyo yani navumilia. Yaani kwa ajipa moyo, lakini mimi kwa mapenzi yetu kwa asili sana. Mimi kwa sije kumwambia mtu yoyote. Hapa tukaenda kwa mashoga zake. Mashoga tunakaa, tunapiga story, tunacheka kwa mashoga zake baa, tunakunywa. Shoga zake, kwa shoga yake mmoja sasa alikuwa pale anaangalia sana. Mpaka yule mama akamuuliza, "Mwana mwanangu umemtaka?" Kama unataka aliongea ndio namtaka. Ah, mara kaanza kupigana.
Kaongea tu kama utani, ndio namtaka.
Ndio namtaka, anapigana. Mimi nikasema mbona mnapigana? Mpaka akamwambia vipi bwana mnapigana? Huyu anataka mwanangu. Nikasema hapa kazi ninao. Sema ndio hivyo watoto kwa hawajui. Kila ngo anajua. Ah, ngo shoti sana. Sema ndio hivyo ndio maisha hivyo kanaenda hivyo kibishibishi. Mpaka muda mwingine, yani mpaka muda mwingine sasa inafika stage hivi. Nikimwona faza, naona da, yani mpaka namuonea huruma. Namuonea aibu yani kumwangalia, naona da, sasa faza yangu kama hivi natembea na mke wake hivi siku akijua mimi atanifanya nini? Kwa hiyo bwana tukaendaenda.
Kwa baba yako alikuwa na umri gani pengine kwa alivyokuwa wakati huo?
Alikuwa na miaka 60.
Mtu mzima.
Maana mimi faza yangu katika kunizaa. Yaani faza yangu mimi ana mambo mengi yani. Yaani babangu mimi ana makampuni yani yupo busy sana. Yaani mpaka mimi nilivyozaliwa yani kashazeeka zeeka yani. Yaani mimi ndo mtoto, yaani kachelewa kuzaa, yani mimi ndo mtoto wake wa kwanza, yaani ndo wa mwisho yani. Yaani achelewa kuzaa. Babangu mimi ana miaka 60 tu basi. Na magonjwa gonjwa wake kisukari. Ndo tunaishi hivyo hivyo kibishi. Muda mwingine ndo kama hivyo. Muda mwingine wa dawa na sahau, dawa kwa kuja kusahau. Maana kwa siku mimi hospitalini nikaambiwa babako ulikuwa umpe sana dawa. Maana ugonjwa wake huo hata siku akapoteza hata maisha. Maana mimi kwa muda mwingine ndio hivyo nampa dawa anasahau, lakini nampa dawa lakini da mwanangu unauma.
Maisha ya mapenzi yako wewe na mama yako wa kambo yakawa yanaendelea.
Yakawa yanaendelea kama kawaida. Sasa kuna siku moja hivi nipo zangu chumbani nilikuwa naangalia vile video za watu wazima zile. Maana nilitumia WhatsApp na mwanangu. Kanaangalia pale. Teli mpya nilikuwa naangalia kweli bwana. Ni mtu mkubwa yani. Tap. Nikazangu pale nikamfuata bi mkubwa nikamwambia vipi? Mkuta anapika chai. Nikamwambia bwana shikamoo. Nikamwambia usiniamkie bwana. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Faza yupo? Ah, Faza wako hapa katoka sasa hivi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio katoka. Sema sijui kama atarudi au sijajua. Maana hapo kwenyewe hajaniambia kama anatoka. Yaani hajaniambia kama anaenda wapi, maana katoka tu. Sema fresh. Sasa ndo ndio tena mama mimi kwa shanogewa. Sasa nika na force sasa. Babu mkubwa force. Ah bwana, jana jana nimekupa mpaka asubuhi tumelala. Nikamwambia wewe force, mimi mwenyewe na vitu vipi na nikuonesha. Akamwambia bwana mimi sitaki. Nika force bwana, nika force, nika force. Bwana ananipinga, nika force baadaye kweli akanipa. Sebleni hapo kwenye kochi. Sasa tunafanya fanya mlango hatujafunga. Baada ya siku ya mwezi 40 tumekaa tu nasikia mlango chwia. Faza anaingia. Hi bana jua tena ugonjwa wake tena pressure akazima.
Pale pale unafanya
Katukuta tu pressure kampanda. Kisukari mtu chini. Niko na hapa nikikaa hapa ufaza ataniua. Maana kwa kitu hicho nilichofanya hapa nganajionea aibu. Mimi nikabeba simu yangu nikaondoka. Hata kuoga sijaoga, yani nimeondoka hivyo hivyo. Nikaenda kwa bibi mkubwa Omboza huko. Nikaenda. Baba vipi? Ah, leo ndo umenikumbuka. Nikamwambia hamna.
Kumbe ushaharibu.
Umeshaharibu. Akaambia, "Hey, vipi unakaa siku ngapi?" Nikamwambia nitaangalia hapa kukaa lakini sielewi hapa nina mawazo kibao. Akaambia mawazo gani? Nikamwambia sio kitu. Akaambia sawa. Akaniambia lakini mwanangu nimekumisi muda sana. Nikamwambia hata mimi nimekumisi. Kumbe huko nyumbani ishaharibu. Nikakaa kwa bibi mkubwa kama mwaka mmoja hivi nimekaa sana. Mpaka bibi mkubwa ananiambia mbona kwa babako? Nikamwambia babangu sasa hivi nimemwacha na mke wake, maana nini? Mke wake simuelewi, ananichanganya tu, ananitesa. Alafu bibi mkubwa anamuongopea ili asijue tulichofanya. Anamuongopea kwa ananitesa sana, ndio maana mimi sitaki kukaa, nimekumisi mama yangu.
Ambia sawa. Sasa bi mkubwa sasa baadaye tumekaa kaa, bibi akapigiwa simu, kuna mtu alimpigia simu. Mara mimi namba yake nilifuta mpaka line nilivunja. Maana kama atanisumbua. Bibi akapigiwa simu akaambiwa, ah, bwana huku mume wako kafariki. Ah, mama hajaamini kweli, akaambia ndio. Ah, bibi akasema sema bibi kama atajua mwenyewe bwana kama kafariki. Ndo bibi akaja akaniambia bwana fadhao kafariki. Nikamwambia bwana niende kule kwanza nikaangalia angalie kwanza, maana kwa sijaenda muda. Naenda kule watu wananiangalia. Kule mara akaniambia bwana fadhao kasemaje? Hata akifa kwenye msiba usije.
Alitoa wosia huo.
Alitoa usia, yani kwenda kwenye msiba usije. Ah, mimi nikaona ngoja nirudi zangu. Maisha ambiwa hivi, maana nyumbani kama pale nipo kama ndo jamaa ndo ananifuata, jamaa kanikimbilia kabisa, akaniambia bwana fadhao kasema kwenye msiba usije. Waliposema kabla hajafa. Mimi kweli nikaondoka zangu, nikawaacha na msiba wao. Wale mama nilimwangalia pale, mama sikumuona. Maana nikamuuliza vipi yule mama pale yupo? Yule mke wake akaniambia kaka mwenyewe. Maana tangia msiba ulipotokea alikaa kidogo akaondoka. Maana hapo kwenye msiba wenyewe hapo tumuone hata yupo wapi. Nikaona na maisha kwa so. Nikamwambia bwana ondoke. Nikaondoka zangu pale nikamuelezea bibi mkubwa, bwana nimeenda pale nikamwongopea bwana, nimeenda nimezika lakini ndio hivyo bwana. Sababu mama ishasema mimi hata ukifa wanaume mimi siwe msiba wako. Hata mama alisema kimgie baba hajaondoka. Aenda pale nikamuelezea akasema atajua mwenyewe. Mimi nikakaa isi mpaka leo mtu anayejua hapa ndo natoa sasa hivi. Yaani siri nileka sana.
Kwa hiyo sasa baba yako pengine asingeachana na mama yako, pengine hizo kifo chake kisingekuwa sababu ya wewe pengine labda pengine baba yako tabia yake ya kuwa na mtindo huo wa kubadilisha badilisha wanawake mpaka kufikia hatua mama yako kuachana, amejitengenezea shimo ambalo limekuja kumzika yeye mwenyewe.
Heshima hiyo. Maana heshima hiyo kuposhaisha. Maana mambo alikuwa anafanya hata kama ngoma mke mwingine asingekaa angeondoka. Maana kwa siku akaingiza demu, yani mwanamke yule anaingiza tofauti tofauti. Mara akaingiza huyu. Baadaye ndo alipompata yule mshangazi wake yule ndo anaingiza kesi siku huyo. Kama akaona ngoja kuniua ndo akaondoka.
Wewe ulikuwa mtu wa karibu sana na baba yako, ambapo mlikuwa mna marafiki sana mpaka mnaenda wote baa na kununulia pombe, unaona wanawake zake unawajua, na wewe pia ni mwanaume na unakuwa sasa hivi pengine una malengo baadaye au hata sasa hivi kuja kuwa na familia, mke wako na familia. Maisha ya baba ambayo yamepelekea yeye mpaka kuweza kupata pressure na kufariki kupitia wewe na wewe mwanamke wake, wewe yamekufunza nini kupitia maisha ya baba yako?
Mimi amenifunza mengi. Amenifunza mengi sana kwa sababu cha kwanza namuonea sana huruma mama yangu. Napenda ndio kutumia baba lakini wengine namuonea sana huruma kwa vile anavyofanya. Maana kwa haipiti dakika mama mdote kwa ni mtu wa kazi kwa sababu alipopata tu mimi ndo kana ndo kaabua hata malaya kwa sababu mamangu kupo sio yani sio kwa muelewi. Sababu mamangu naye kwa yani kashakuwa kuwa yani age ishaenda juu. Ndio maana kanafuata watu 2000 ndio hivyo yani. Lakini mimi kwa hivyo mimi siwezi nikafanya kitendo kama hicho. Mimi ndajirekebisha. Lakini nadharau sana kwa sababu mamangu alipata tabu sana.
Ukipata nafasi pengine ya bahati ya kuonana na baba yako tena, pengine unaweza ukamwambia kitu gani, ama ukamuomba msamaha kwa namna ipi, ama ukamuelezea huu ukweli?
Hapo ndamuelezea ukweli afu ndamuomba msamaha. Maana hata alivyokufa mimi hata msamaha sijaomba. Yaani nilipotoka tu nimeondoka. Yaani peke kama baba hajazimia ningeomba hata msamaha, lakini alivyozimia mimi nikaogopa. Ndio baba nikimbie maana ugonjwa wake pressure ile. Lakini mimi hata sasa hivi nikutana naye mimi msamaha tunamuomba na nitamuelezea ukweli.
Ulifanya kwa ajili ya heshima yake, asizalilike nje.
Nimefanya kwa ajili ya heshima yake, maana tulikuwa tunamsema sana. Babako hivi na hivi. Maana mke mwenyewe mambo ya ndoa kwa anatoa hadi nje. Yaani kwa ana asili kwa anatoa mpaka nje. Anatoa hadi nje mambo ya siri. Mume wangu hivi sipo hivi na hivi. Hata babangu akipita mara nyingine mashoga zake wanacheka. Yaani mpaka mimi kopolo na nyuma hata kifano fuata akiniambia bwana njoo tukutane sehemu fulani tuondoke. Nikiongozana naye tu watu wengine wanatucheka, wanatuzomea. Sasa mimi fadha yangu kwa ajue baba ajua mimi nazomewa mimi kumbe kwa anachekwa yeye.
Watu wanamcheka kwa juu. Sasa mimi niko nini? Niko siri yani. Lakini baadaye nilivyoenda kutembea tembea naye yule mama, heshima ikakaa sawa.
Wewe ambaye ulikuwa ni kipenzi na rafiki wa baba yako, baadaye ukaja kuwa adui mkubwa na baba yako.
Ya adui hiyo. Hapo kwenye mpaka anatamani hata isirudie, isijirudie tena. Anatamani irudi kama zamani yani. Yaani da ilikuwa kwa ibilisi tu alinipitia. Sema nakubalee tena, ndio hivyo tu. Naomba sana nisamee kwa alipo.
Pole sana.
Asante.